Kwa majina Malaika Mawindo Jakababa.
Malaika waende kitu.
I want to pronounce it clearly here in this platform. Kama unaona Raila wetu akusaidii, za Raila yako akusaidie. Why do I say this? Nimesikia mtu amekuja ama memba ameuliza swali, kwa nini wale ambao walikuwa wanatutetea saa hii wamenyamaza? Akaulizwa mfano, akataja jina la Raila Amolo Odinga. I want to ask you, what do you think Raila can say that he had not said? Ni nini unataka Raila aseme saa hii yenye bado hakuwa amesema? Raila ametetea hii nchi. He was detained for years for the freedom that the youths are now misusing. Hii freedom yenye tuko nayo saa hii yenye tunatumia vibaya, Raila Amolo Odinga ndio alikuwa kwenye kipao cha mbele kuleta hii freedom.
Ongea 1 hour.
Nini unataka Raila aseme yenye bado hakuwa amesema?
Wuo. Nika gineno.
Raila, keep quiet.
Hata yuko sahi.
I urge you to continue keeping quiet. Kama mbwa anabweka na wenye boma wataki kutoka nje waangalie ni nini inafanyika kwa boma. What will the dog do at long last? Keeping quiet. That is what Raila is doing. Amebweka hii nchi mara mingi sana. Wananchi hawawezi kutoka nje wasikize ni nini inaendelea. Wacha mbwa alale.
Hakuna swali.
Achana na Raila wetu anyamaze. Leta Raila yako.
Azaa yake.
Number three, why I want still Raila to continue keeping quiet. If,
Mr. Speaker, point of may I know, is anywhere in the topic of the discussion Raila involved?
Yes. Yes.
And is Raila the topic of the day?
Yeah.
Yes.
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 yes, there was.
How?
The mother.
Mada namba 3 inasema Raila amekuwa akitetea Wakenya.
Inasema?
Sahii mbona Raila amenyamaza? Ilikuwa mada namba 3. Proceed.
Na tutachukua na hapo tu.
Member.
Thank you.
Na msilalamike.
Thank you for your protection, Mr. Speaker.
Yes.
Wasilalamike tu. Kabisa.
I say this, the third point, why I still urge Right Honorable Raila Amolo Odinga to still continue keeping quiet. Huwa tunafundishwa tukiwa wadogo, ukiwa unakula haufai kuongea ukiwa na chakula kwenye mdomo. Why do you want Raila to speak when he is eating? Why do you want him to speak with food in his mouth? Why? Come and tell us why. That is a disorder of our table manners.
Ah, wewe enda. Orea unataka.
Let him continue eating while silent. Next, mada ya pili, Mr. Speaker. I may not take much to discuss, and I'm not mandated to prorogue and summon. Failures. Rigathi GASHAGWA, failure. Your first failure, number one, nimeweka mitego. Ukamwambia Mheshimiwa Ruto, niachie huyo mzee, mimi ndio nidili na yeye. Ruto akakuachia mzee udili na yeye. Si ulidili na yeye? Uko wapi? That one shows us that you are a failure. You had failed at that point. So, all the followers that are following the impeached Deputy President of the Republic of Kenya, Rigathi GASHAGWA, my friends, we are saying this. Kama kipofu amekuwa mbele yako Na wewe pia ni kipofu. Akiingia kwenye shimo, usifikirie wewe utaponyoka. You will also get in the ditch. So follow Rigathi GASHAGWA at your own risk. Follow Rigathi GASHAGWA at your own risk. Lastly, Mr. Speaker, nikimalizia. Nimesikia polisi mwingine ametoroka kule.
Wind up, wind up.
Sijui information inatoka wapi. I want to tell you clearly, if anything that the government's hand is not related to the death of this youth, then justice shall be there. That is a crystal fact. Justice shall be there. But in case there is an extended hand from the government to this death, then I promise you no justice. I promise you no justice. So let us not rely on the information that is now moving around. Sijui mwingine ametoroka, mwingine ameshikwa, sijui anasema nini. We may not get justice for this case. Mr. Speaker, I beg to surrender. As I say, Raila Amolo Odinga, kwach thiring'inyi, bade dongo tong' mochura bolo mawuok ka dhoge leny. Omuga ma dhako mobet e gima mit to chamo alot. Iwinjo Agwambo, ywe mos, jo Kenya kik chandi.
Thank you.